Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri bwana, baada ya mwanadada Tanasha Donna Oketch kuwa ameandika ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram asubuhi ya leo kwamba muda mwingine katika maisha basi inabidi ukae nyuma katika vita na uache Mungu ndo apigane.
Kweli.
Inabidi kwamba ukae nyuma usikilizie tu Mungu ndo apigane. Anasema kwamba sio kila kitu kidogo lazima ukifanye kiwa kitu kikubwa sana.
Kitu kikubwa.
Muda mwingine unakuwa unakosea.
Kweli.
So anasema kwamba na si kila kitu lazima uchukue major reaction. No. Muda mwingine unatakiwa tu uache. Anasema kwamba ni busara sana katika vita au mapambano yoyote utumie akili. Utumie akili. So baada ya kuzungumza hivyo, unajua kabisa ni ujumbe ambao unaonekana kabisa kwamba jana kwenye kile kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa sana mitandaoni ilikuwa kama ndo trending story Kilionekana hata kilimgusa, ndio maana anazidi kudondosha jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake ya Instagram.
sana sana.
So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba bosi wangu mwanamke wa nguvu, Mungu aendelee kukulinda. Alafu akaweka vimoji fulani vya love love love. Kuna sasa kwamba muda mwingine ukimya unaweza ukawa ni jibu zuri sana.
Kweli.
Kwamba muda mwingine ukimya ni moja kati ya jibu zuri sana, kwamba unaweza ukatumia ukimya katika kufanya vitu vingi sana.
Kweli.
Katika kupambana na watu wengi sana.
Yeah.
Kuna sasa kwamba habari za asubuhi princess, anasema kwamba Mungu ana kupigania kwenye kila sehemu ambayo utakuwepo. Kuna sasa kwamba nilitamani uje kuwa mke mwenzangu, lakini naona mambo yameyumba. Kwa sasa niko na mwanaume mwingine na wewe pia uko na mwanaume mwingine. Kwa sasa kwamba kitu ambacho nakipenda kutoka kwako ni vile ulivyo na busara. Kitu ambacho nakipenda kutoka kwako ni vile ulivyo na busara. Mwenyezi Mungu akulinde. Kuna sasa kwamba siku zote Mungu yupo kwa ajili ya kutupigania sisi. Alafu akasema nimekumisi sana Tanasha Donna Oketch. Kuna sasa kwamba umeongea vizuri sana. Muda mwingine tusiamini katika ushauri wa watu. Muda mwingine ushauri wa watu unaweza kuwa ni mbaya kwa sababu watakupa tu pressure, unajua zile.
Watakuongezea pressure tu, yani.
Yani kwamba watakupa kama wanakushawishi uingie katika vitu, miemko fulani.
Unapata miemko fulani.
Hey, hey.
Kweli nifanye hivi. Kwa watakuwa mibango mango hawa. Na kwa kondo tu utumie busara yako wewe mwenyewe sasa. Kweli kitu kiko hivi sawa. Je, nichukue action? Wewe mwenyewe maamuzi yako ndo ya kuamue sasa.
Kweli. So anasema kwamba sometimes never trust people with bad device because they will just give you a pressure. Anasema kwamba love songs have a common words most of the times. Kwamba siku zote zile nyimbo za kimapenzi, mapenzi waga zina maneno ya kufanana.
Mapenzi. Yanafanana, of course.
Kwa maana yake mtu anaweza akakupa ushauri, kumbe ule ushauri ni mbovu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umechukua hatua kumbe sicho. Unajua zile unakorofishana na watu, mwisho wa siku kwa ni ujinga. Kwa sasa kwamba good morning Mama NJ, have a good day too. Kwa sasa kwamba true Mama NJ, wewe ni mrembo mashallah. Inshallah all the best na Mungu atakujalia usijali. Kuna sasa kwamba so cute. Kuna sasa kwamba anasemaje huyu? Chilling right. Kuna sasa kwamba Donna Echibo. Eti Donna Chibo. Kuna sasa kwamba thank you madam. Kuna sasa kwamba blessed day to you too girl. Kuna sasa kwamba kwa kweli Diamond akaacha Queen mrembo kupindukia.
Aliacha mrembo akapita.
Kwamba kwa kweli Diamond aliacha Queen mrembo kupindukia.
Of course Tanasha ni mzuri. Hadi nani brother yake na Diamond jana alikuja aka comment kuonyesha kwamba Sivi unazidi kuwa mrembo kweli. Kwa ni mzuri Asivi anabadilika.
Kuna huyu hapa anasema kwamba nashangaa kwa nini Zuchu anapambana hivi kwa ajili yako. Wewe ni mpole sana. Eti anasema kwamba anashangaa kwa nini Zuchu anapambana kiasi hicho kwa ajili yake. So akasema yeye ni mpole sana. Watu wanadhani kwamba labda Zuchu anapambanishwa sana na Tanasha, so yeye anapambana ili kumzidi, au sio?
Ili kumzidi, lakini Zuchu yuko kwenye promotion kubwa sana. Unajua Zuchu yani pale hata kama msemo wa Mwijaku anasema Lebo yani kuwepo tu kwanza pale WCB anakuwa na jina limeshatembea zaidi na zaidi, umeona. Kwa hiyo Zuchu bana, si kama hata kama anafanya ushindani na Tanasha, yani sidhani kabisa kwa hilo. Mimi naamini Zuchu anafanya mziki wake kama yeye afike sehemu ambapo anataka kuwa, na Tanasha pia anafanya mziki wake afike sehemu anayotaka kuwa, lakini kusema kwamba eti Zuchu yuko yani serious anapambana ili aweze kunanili kumzidi Tanasha na kwa sio poa. Sawa na Harmonize kusema kwamba hivi mimi sina msanii wa kushindanishwa naye hapa Tanzania, kwa sababu aliona kwamba kushindanisha na wasanii wa kibongobongo inakuwa sio poa, kwa sababu mziki wetu haukui. Wamshindanishe na wasanii wa nje zaidi, kwamba sio level yako unaofikia hii ni sawa na Davido, ndio atakaza zaidi kwamba nikipambana na Davido maana yake itakuwa imeshafika nje zaidi, sio kupambana na wasanii wa humu ndani, mziki wetu unakuwa haukui, umeona.
Okay. Kuna mwenye kwamba kuwa na imani katika Wakenya na utakuwa salama. Kuwa na imani katika Wakenya na utakuwa salama. Tutalipia tiketi kwenda kwenye show na sio kuangalia tu nyimbo zako YouTube. Tutanunua CD na kuwa na imani sana na sisi. Anasema kwamba kuwa na maadili ya kazi kama Beyonce. Kuwa na maadili ya kazi kama Beyonce. Nenda kwa wale wanaojua kucheza wakakufundisha kucheza. Pia nenda kwa wale ambao wanajua kuimba vizuri wakakufundisha jinsi ya kurekebisha sauti yako. Anasema pambana kuhakikisha kwamba mziki wako unakuwa best. Anasema kwamba kuna mtu alimwambiaga Beyonce afanye hivyo, mwangalie sasa hivi alipo. Anasema sasa sijui huyu ni nani huyu. Anapata habari mpaka za Beyonce.
Beyonce.
Inawezekana Beyonce labda alishagaandika makala fulani anamshukuru mtu fulani ambaye alimwambiaga afanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
kwamba anamshukuru
So anasema kwamba kuna mtu alimwambiaga Beyonce na angalia sasa hivi alipo. Anasema kwamba mwangalia sasa hivi anafanya vizuri. Anafanya vizuri katika kuhakikisha kwamba entertainment inasimama. Anasema kwamba mimi nakuelewa sana na ni vigumu sana kuwa single parent na kufanya kazi peke yako kama mama.
Kweli. Ushauri mzuri sana.
Ushauri mzuri, au sio?
Yaani hizo comment kama
Anasema waamini wa Kenya kwamba hatutaangalia tu nyimbo zako YouTube, bali tutanunua CD na tutanunua ticket Kwenye show zako.
na tutaingia kwenye mashow yako.
Kuna mesa kwamba wow, blessed day to you too girl. Kuna mesa kwamba jitahidi kuvaa nguo za kuendana na mwili wako na nywele za kuendana na nguo. Diamond atajirudi mwenyewe. Wanampa technique.
Yaani watu wanaanza kumjaza upepo kwamba ni yule yaani wangekuwa wanajua Tanasha sio mtu wa hivyo. Tanasha ni mtu ambaye ana maamuzi yake mwenyewe. Tanasha mza mkamshauri kitu lakini akakifikiria kwanza, akaona hivi kweli hapa inakuja hii au inakataa, akasema basi poa, iko poa, acha nifanye. Lakini kusema kwamba anaweza kasikiza vibe la mashabiki. Right kama ningekuwa nasikiza vibe la mashabiki Jana angeongea mambo mengi sana kuhusiana na hiyo ngoma.
Angekuwa amesharudi.
Ya angesema wao tufanye, lakini katulia kwanza, afu amekuja akatoa caption moja, ushauri mzuri nini kwamba yeye bana, kwa wakati mwingine sio kila kitu lazima upambane. Kile tatizo ameona kwanza mwenyewe tu Tanasha ameona kwamba kile kitu ni kidogo sana. Ndio maana amesema kwamba tusifanye kitu kidogo kikawa kama mlima, umeona? Kijimlima kiwe mlima, umeona? Hiyo issue umeona ni ndogo sana, maana ameamua kupotezea.
Kweli. Kuna saa kwamba fanya kazi dada, wacha maneno maneno. Kuna saa kwamba Tanasha baby, ulimwacha Diamond peke yako ukakataa child support. Sasa mwache afanye kazi. Alafu about copy ni kawaida cause neno I love you ni la kawaida, kila mtu anafanya.
Kila mtu anaongea.
Kila mtu anaongea. Kuna saa kwamba kupea Mungu kazi kwamba acha kupea Mungu kazi nyingi. I mean just pray and he will give you the idea to deal with the solution. Kuna saa kwamba vipi kwani? Kuna saa kwamba good morning. Kuna saa kwamba hi Queen Tanasha, I love you sana mama. Kuna saa kwamba you are so humble, may God bless you girl. Kuna saa kwamba huu ushauri ungechukua kabla haujamruhusu manager wako afanye interview na media ya Bongo. Umejishusha na we thought you are doing well. Kuna saa eti ushauri ange anali kabla
angeutoa. Okay.
Kuna saa kwamba hata Zari alimwacha Mondi na kwenda kutangaza hata BBC. Leo yuko wapi? Kwa hiyo Wakenya tulieni, ni swala la muda tu, Simba haachwi. Unaweza kwamba you are full of wisdom. Sema kwamba but your keyboard warrior like Jamal are missing you big. Anasema kwamba this kick of copying to get votes of Afrima is too cheap. Zuchu is talented. Yeah, sema kwamba Zuchu is talented, so are you?
Unless your fear that without poking D you won't be relevant. Weka comment.